Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba maelfu ya wasafiri walilazimika kukesha usiku wa kuamkia leo kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru baada ya msongamano mkubwa wa magari kujiri katika kituo cha kupimia uzito wa magari cha Gilgil.
Naam, hii ni kutokana na ukarabati wa barabara katika eneo hilo, ila kwa sasa msongamano huo umedhibitiwa.
Ni msongamano uliodumu kwa zaidi ya saa 8 katika barabara hii Ijumaa jioni kutokana na ujenzi unaoendelea katika kituo cha kupimia uzito wa magari cha Gilgil. Msongamano ukiwalazimisha wenye magari kutumia sehemu iliyotengewa wanaotembea kwa miguu, hali ambayo ilizidisha msongamano huo. Wengine wakilazimika kupitia njia ya zamani ya Naivasha kuelekea Gilgil ambayo ni takriban kilomita 60.
Na shida kubwa ya hapa Gilgil ni kuwa ile laini ya maroli imefungwa na wajaonyesha mahali maroli zinafaa kupitia ndio gari zingine zipate mahali ya kupita.
Ingawa shughuli za usafiri zilitatizika, kuna wale ambao walifurahia hali hiyo, hasa wachuuzi.
Saa moja traffic ilikuwa imeshikana sana, tukajua hapa tutakosa pesa, tukakuwa tunakuja na chai zetu, kahawa, mandazi na tunawauzia.
Mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini Kenha kupitia afisa mkuu wa mawasiliano Clara Ouko imesema kwamba ukarabati wa barabara ulioanza Jumanne unatarajiwa kukamilika wiki ijayo, huku akiwalaumu abiria na madereva wa magari ya umma kwa kutokuwa na subra. OCPD wa Gilgil Emmanuel Opuru naye akiwalaumu wasimamizi wa Kenha kwa kutotoa taarifa mapema kuhusu ukarabati huo.
Since jana saa 9 za mchana nimekesha hapa, sijakula kitu, nimekaa hivyo.
Kwa muda sasa, sehemu hii ya Gilgil imekuwa tatizo kutokana na misongamano ya mara kwa mara. Kwa sasa, shughuli za usafiri zimerejea kawaida. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.